Mifumo ya ulimwengu uko supportive kwa vitu vya kijinga. Hivi umegundua watu maarufu zaidi nchi hii ni watu wanaofanya ujinga zaidi. Maarufu zaidi nchi hii ni watu wanaofanya vitu vya kijinga zaidi. Sitaki kumention majina, lakini kuna mtu kwenye hii nchi hata mtoto mdogo anamfahamu, lakini angalia komedi zake zote anazofanya ni za kipumbavu tu, ni za kijinga tu. Listen, hata makomedian wanao comedy ujinga na upumbavu sana ndio wana influence. Ni kweli sio kweli? Wale wanao comedy vya maana hata kama wana influence basi Mungu amewabeba sana. Hii dunia ina support upumbavu, ujinga na mambo ya hovyo hovyo, sio mambo ya maana. Ili uwe na maana na hii dunia na upenye na mambo yako ya maana, lazima kuwe na ufalme ambao kwa kweli unautumikia na unakubeba. Na ndio maana waimbaji wakija kwenye ufalme wanakutana, kanuni za ufalme zinakwambia, unataka kutoboa? Moja, linda utakatifu. Unataka kutoboa? Mbili, uwe mtu wa mafungu ya 10. Unataka kutoboa? Uwe ni mtu wa malimbuko. Unataka kutoboa? Hakikisha unaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Anakaa chini anapiga mahesabu, anaona kwa nini nianze kuteseka namna hii wakati kuna mahali tu na uwezo wa kwenda, nina saini mkataba, ninapewa promotion ya bure na bado naendelea kumtumikia Yesu. Unajua kwenye akili zao wanawazaga nini? Nikipata umaarufu tawaacha, nikipata pesa nitawaacha. Shetani anaijua hiyo akili kwamba kuna siku utafanyaje? Unamwacha. Anakamata akaunti zako za benki, anakamata akaunti za social media. Yaani siku ukisema nimekuacha, amekunyang'anya pesa, amekunyang'anya na jina. Unaenda wapi? Kwa never, never, never take devil like he's a stupid. Kumbuka shetani ana degree zaidi ya 33. He's a man of education. He's a smartest guy. Never underestimate him. Kwamba tutamtumia shetani afu baadaye uje umwache Solemba. Shetani hachagi Solemba. Shetani ndiye anayejua kuwatelekeza watu. Alimdanganya Eva akamwacha Solemba. Alimdanganya Ahabu akawacha Solemba. Na ndio maana watu wa Mungu, mimi nawaambieni, pamoja na hivi vitu vyote tunavyovifanya, lazima tulinde mwisho mwema. Na ndio maana nasema tuiangalie imani yao, lakini tuuangalie na mwisho wao. Kwa sababu ikiwa mtu anafanya kazi na falme ya giza hawezi kumaliza vizuri. Nawaambieni, simesikia nasema naanzia dini ya mizimu, utaona mizimu inachomfanya. Shetani anaga urafiki na wewe. Dada, mimi nakwambia, ndio maana nimetoka kuambia hapa, hauna urafiki, hakuna urafiki wa mwanaume na mwanaume, ni kama shetani na mwanadamu. Mnaweza msinielewe sasa hivi, but that is how things operate. Una raise, ni nani anayekuinua? Ni ufalme gani uko nyuma? Lazima kuwe na ufalme nyuma yako. Watu wanaojua kanuni za ufalme na madhabahu ni watu waaminifu sana wa ibada, ni watu waaminifu sana kumtolea Mungu, kwa sababu wanajua pamoja na haya yote na hizi pirika tulizo nazo, kuna eneo linaitwa eneo la ufalme. Kama mnaelewa sema amen. Mahali ambapo ufalme unapaswa kuinua, ufalme wa Mungu wenyewe unapaswa kutetea. Kama haujajenga mahusiano mazuri na Mungu, utabakia hapo hapo, kwa sababu kuna mahali ambapo hapataki juhudi yako, panataka juhudi ya ufalme unaotumikia. Hii nchi ni ufalme, ndio maana ina serikali. Nchi huwa inadai mtu awe nani? Awe rais wa nchi. Kwa watu ambao wako favored na mifumo ya nchi, ndiye anayekuja anatokea anakuwa rais wa nchi. The question is to you, kwenye ufalme wa Mungu, huu ufalme unaotumikia wewe, umeshafika kwenye viwango ambavyo Mungu akiangalia kumsimamisha kwenye eneo lako, wewe unafaa? Kila saa huwa nikiangaliaga watu wanaokufuru and then I ask myself, hivi Mungu, mimi ni nafasi gani ninayo wakati hao wanafanya hivi? Mungu ananiambia, mwanangu, unacheza, unafanya uzembe. Namwambia Mungu, natamani kufanya zaidi ya hapo, help me. Mungu anakuambia, ninaiona shauku yako na nitakuinua zaidi. Kwa nini? Kwa sababu listen, unakumbuka Daudi alipomkuta Goliath anatukana majeshi ya Bwana, hakufurahia watu wa Mungu. Unapoona watu wanamanipulate Mungu, wewe unafanyaje? Unapoona mabinti wenzako wanaharibika, ufalme wa giza una take over, wewe unajisikiaje? Au unaona kama ndo siku ya kwenda mbinguni imefika, unaanza kusema jamani, ufalme wa Bwana unakaribia. No, it is a time to show our God. Ndio wakati ambao sisi tunapaswa kumuonesha Mungu, sio kusema tu ufalme wa Mungu unakaribia. Kwani kuna faida gani Mungu akirudi sasa hivi afu mama yako akaenda jehanamu? Kuna faida gani Mungu anarudi leo wewe mwenyewe unaenda jehanamu basi? So the very important things is for you to show up your God. Muoneshe Mungu na nguvu zake. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Nasema mtakeni Bwana na nguvu zake na uponyaji wake na miujiza yake.